Tumeanza kuleta mbolea katika kanda hii. Kwa hivi sasa kama inavyoonekana nyuma kwenye hapa ni tani 30. Hichi ni kituo kimojawapo ambacho tumekifika katika kanda hii kutokana na mahitaji ya mbolea katika kipindi hiki. Tumetanguliza tu hii, lakini bado mbolea nyingi tunategemea inakuja kutosha. Na nimesha uongozi kule uko makini kuhakikisha kwamba tuna fulfill hili, tunatosheleza hili soko la mbolea katika kanda hii ya kaskazini, nani, kanda hii ya ziwa. Kwa hiyo katika kanda nyingine tumeshaanza kupeleka, tumeshapeleka siku nyingi Mbeya, Sumbawanga, Songea, Iringa, kote huko tumeshapeleka.
Hatimaye serikali inaendelea kusikia kilio chao. Lengo la serikali ni kutimiza mahitaji ya wakulima ili kusudi wakaweze kuzalisha kwa tija na kuweza kupata mavuno mengi, ambako mwisho wa siku watakuwa wamejitosheleza kwa chakula kama sera ya serikali inavyosema saizi, watakuwa wamejitosheleza kwa chakula, lakini pia ziada wanaweza wakauza kwa ajili ya kuendelea na maisha yao ya kawaida. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anaendelea kusikiliza vilio vya wakulima wa nchi hii. Mbolea za ruzuku zinaendelea kumiminika kama mnavyoona. Ndio maana nimesema pia naendelea kuwapongeza TFC kwa ushirikiano wao na kwa jinsi ambavyo sasa wanapambana mbolea ikaweze kufika maeneo yote, ikaweze kusambazwa mpaka maeneo ya pembezoni. Na hii mbolea itaenda kuwasaidia wakulima katika mazao yao katika hatua ya kukuzia. Hii ni urea kwa ajili ya kukuzia, lakini pia isitoshe mbolea zaidi zinaendelea kuja na muda si mrefu itaingia mbolea nyingine ya kupandia ya dapu, ambao huu ni msimu wa kupandia. Kwa hiyo maisha yanaendelea vizuri, wakulima sasa wenyewe kazi ni kwao kununua mbolea kwa kutumia namba zao, mbolea ya ruzuku yenye punguzo. Lakini pia kitu kingine ninachoendelea kuwasisitiza wakulima, wakafanye matumizi sahihi ya mbolea. Ninapomaanisha matumizi sahihi ya mbolea, wakaweke kiwango sahihi kwa kila mmea. Mwisho wa siku wasije wakaanza kusema mbolea hizi hazifanyi kazi. Hizi mbolea sisi kama TFRA kwa niaba ya serikali huwa tunathibitisha ubora. Kazi yetu kubwa, jukumu letu kubwa TFRA ni kudhibiti na kusimamia ubora wa mbolea zote zinazozalishwa nchini, zinazoingia nchini, zinazotoka nchi ya nje, nje ya nchi, lakini pia zile ambazo zinatumiwa na wakulima. Kwa mbolea zote mpaka zinazohifadhiwa, mbolea zote huwa tunaziangalia, tunaziratibu ubora wake, tunazisimamia ubora wake, ili mkulima anapoenda kutumia mbolea ile isiweze kuleta madhara kwenye udongo na hata kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo naendelea kuwathibitishia wakulima wote mbolea hizi zilizoletwa na TFC ni mbolea bora na zina ubora wote kwa ajili ya kutumika kwenye mazao yao na kwenye udongo wao. Kwa hiyo nachoendelea kuwashauri na kuwasisitiza wakulima wanapoenda kutumia mbolea wahakikishe kwamba shambani kuna unyevu, ardhi iwe na unyevu wa kutosha, na waweke kile kiwango cha sahihi tulichowashauri kwa kila mmea. Ishu kubwa, ukitumia mbolea pasipo kufuata maelekezo ya wataalamu au pasipo kufuata matumizi sahihi ya mbolea, kwanza utaharibu udongo, lakini pia unaweza kuunguza mmea wako. Hii ni elimu ambayo tumeendelea kuitoa TFRA kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na taasisi nyingine tofauti tofauti ikiwemo ofisi za wakuu wa mikoa kupitia wataalamu wao, ili wakulima waendelee kutumia mbolea sahihi kwa matumizi sahihi. Kwa hiyo nawakumbusha wakulima waje vya kutosha, mbolea sasa imefika, huu ni mzigo mwingine na mbolea itaendelea kuingia. Nawashukuru pia WAMACU ambao ni chama cha ushirika mkoa wa Mara kwa kuendelea kuwapigania wakulima wao. Tumeendelea kushirikiana nao vizuri sana mpaka mbolea zinaendelea kuja. Ina maana WAMACU pia wameendelea kuonyesha nia ya kuendelea kuwasaidia wakulima wao. Kwao nawashukuru sana na nawapongeza. Cha msingi pia nawaambia wakulima waje kwa wingi. Sasa zile haja zao na yale mahitaji yao ya mbolea, mbolea inagawiwa kadi kulingana na mkulima alivyoandika eneo lake. We kama umeandika ekari moja utapata kulingana na eneo lako. Kama una ekari 50 njoo utapata mbolea kulingana na eneo lako na kiwango cha hela ulichonacho. Mbolea ni bora na hazina matatizo yoyote. Waje wachukue mbolea wakatumie na hazina upendeleo. Mbolea hazigawi kwa upendeleo na mbolea zipo za kutosha.
Cha msingi tu wajiandikishe na waje wachukue mbolea, waache kulalamika kwamba mbolea hazipatikani. Wakulima wengine wanasema mbolea hazipatikani. Unakuta mkulima anakuja kumbe hana namba, hajaenda kujiandikisha. Au anafika hapa anasema mbolea hamna, kumbe hajajiandikisha. Kwa hiyo pia nawasisitiza wakulima na nawakumbusha wataalamu wenzetu kule halmashauri na mikoani pia waendelee kuwakumbusha wakulima wakajiandikisha ili wapate namba kwa ajili ya kuja kuchukua mbolea. Hii mbolea unaipata kwa kupitia namba ya mkulima. Lakini pia nawakumbusha wakulima, hii namba inavyoingia kwenye simu zao imeandikwa ni siri. Mwisho wa siku mkulima anasema namba yake, anapata message imetumika kununua mbolea wakati hajanunua. Kumbe namba ile ameweza kuexpose kwa mtu mwingine. Tafadhali sana nawakumbusha wakulima, namba hiyo ni siri. Namba hizo tunza kama password ya vitu vingine ambavyo unatumia kwenda kupata huduma nyingine. Usigawe namba yako kwa mtu. Na namba yako pale unapoamua kumpa mtu akakuchukulie mbolea, tafadhali sana nendeni kwa watendaji wenu, ili kusudi mtendaji akampe barua yule uliyemtuma, ili anapofika kwenye kituo cha kuuzia mbolea akaweze kuwa na barua inayothibitisha kwamba kweli umemtuma, ili tuepushe hizi kesi za kwamba mtu amenunua, mtu anasema namba yake hajanunua mbolea, anasema namba yake imenunua mbolea wakati hajanunua mbolea. Kwa hiyo na changamoto hizo tuko pamoja na wakulima. Mkulima yoyote anayepatwa na changamoto kama hiyo, tafadhali sana wasiliana na sisi kwa ajili ya kutatua hiyo kero. Hatutaki mkulima apate shida kwenye kupata huduma. Mama kaweka punguzo kwenye mbolea, kila mkulima apate huduma, walime mazao ya kutosha waweze kupata.
Kwa majina naitwa Samuel Marwa, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika wa mkoa wa Mara wa MAKU. Kwa leo tuna furaha kwa kweli, tumepokea mbolea ya ruzuku kutoka TFC. Ni furaha kubwa kwa sababu kimsingi kulikuwa na changamoto kubwa sana. Maana tumeanza kupokea hii mbolea kuanzia leo ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, na tunashukuru mkurugenzi mkuu wa TFC, tunamshukuru waziri wa kilimo, tunamshukuru Mama Samia kwa kweli kwa fursa hii ya mbolea ya ruzuku. Sasa wito wangu kwa wakulima, kwa sababu walikuwa wanapiga simu sana wakihitaji mbolea, ni kwamba kuanzia Jumatatu au kuanzia kesho waanze kufika ghalani kwenye chama kikuu cha ushirika hapa WAMACU kwa ajili ya kuchukua mbolea ya ruzuku. Mbolea ambayo kwa sasa tumeipokea ni mbolea ya aina ya urea, na tunategemea kuendelea kupokea mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia. Nafikiri haitachukua muda mrefu kwa sababu tumeshaongea na mkurugenzi, tayari wameshaanza kupakia mbolea kutoka Dar es Salaam ambayo ni mbolea ya kupandia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeshapata hii mbolea, tumeisubiri kwa muda mrefu. Na hata hivyo, si kwamba eneo tunalosambazia ni hili tu. Tuna maeneo mengi ambayo tunasambazia ndani ya mkoa wa Mara. Hii ni kituo kikuu ambacho tunapokelea mzigo, baadaye tunasambaza. Tuna station point Bunda, kule halmashauri ya wilaya ya Butiama, tunategemea kupeleka Serengeti, halmashauri ya vijijini pale Tarime kwenye ghala letu la AMCOS ya Tagare tunaweka pale, pamoja na Musoma vijijini na Rorya. Kwa hiyo kila mahala tutajitahidi kuhakikisha kwamba kadri ambavyo tutakuwa tunapokea hii mbolea tutaendelea kuisukuma karibu na AMCOS zetu kwa ajili ya wakulima kupata huduma hii. Kwa sababu hata hivyo kwenye mkutano mkuu wa tarehe 27 mwezi wa kwanza waliazimia kwamba tupeleke mbolea karibu kwenye AMCOS zile. Kwa hiyo kadri ambavyo tutakuwa tunapokea na tutakavyoelewana na watu wa TFC, na sisi tutajitahidi kutekeleza.
Asante. Mimi naitwa Mzee Kimaro Erema. Binafsi nashukuru sana kwa kweli Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizi mbolea, sababu hizi mbolea zinatusaidia sisi wakulima, sababu zinapokuja sisi tunavyoona kwamba ardhi yetu sasa hivi bila kupata mbolea huwezi kupata mazao ya kuweza kusaidia. Lakini sasa kwa sababu mbolea inakuja na kwa wakati, basi inatusaidia sisi wakulima, tunapanda, tunapata mazao, tunafurahia vile vile na kipato chetu, kwa sababu kipato chetu ndio hicho cha kulima, basi tunafurahi sana kupata mbolea kama hii. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba Mheshimiwa Rais aendelee kutusaidia kwa namna hiyo, tuletee mbolea kama hivi sasa hivi tunavyopata, ili tuweze kupata mazao mengi kwa ajili ya chakula chetu. Na tunashukuru serikali yote kwa ujumla, kuanzia rais, makamu na wote viongozi wetu ambao wako ngazi za juu, kwa kutoa msaada kama huu katika wananchi kuwakumbuka.